Leo nitazungumzia afya ya uke. Tunapozungumzia afya ya uke tunazungumzia pale uke ambapo hauna muwasho, uke hautoi majimaji yenye rangi tofauti tofauti, lakini pia hautoi hauna muwasho. Hapa tunasema kwamba uke uko sawa na uko salama, hauna ugonjwa. Lakini pale unapoanza kutoa majimaji ambayo yana harufu, majimaji ambayo yana rangi tofauti tofauti, inaweza ikawa njano, inaweza ikawa kijani, majimaji haya yanaweza pia yakawa mazito mazito kama maziwa mtindi, lakini pia unaweza ukawa unatoa majimaji ya rangi ya grey ama tunasema rangi ya kijivu, lakini pia unaweza ukatoa majimaji ya rangi ya brown. Haya yote ni mabadiliko ambayo yanaashiria kwamba wewe uke wako haupo sawa. Lakini pia uke unapokuwa hauna afya unakuwa na muwasho pia. Miwasho pia inaweza ikatokea ukeni ikiwa imeambatana na yale majimaji, au miwasho inaweza ikatokea peke yake. Kwa kawaida mwanamke huwa ana glands ambazo zinaitwa Bartholin gland. Kazi yake hizi ni kuzalisha majimaji ambayo yanatoka ukeni, na majimaji haya ama uteute huu hautakiwi kuwa na harufu na wala hautakiwi kuwa na rangi tofauti, unatakiwa uwe hauna rangi. Sasa inapotokea kwamba uteute huu huwa unaongezeka, lakini muda mwingine, kwa mfano kipindi kile mwanamke yai linapopevuka katikati ya mzunguko, uteute huu huongezeka, lakini kipindi cha ujauzito uteute huu huongezeka ila hauna harufu. Lakini pia mwanamke pale anapokaribia kufanya tendo la ndoa, anaposisimka, uteute huu pia huwa unatoka, lakini uteute huu kama nilivyosema hauna harufu yoyote. Sasa ni vitu gani ambavyo vinatokea pale mwanamke anapoanza kutoa maji mengi ama uchafu mwingi ambao umeambatana na harufu? Nimesema awali kwamba uchafu huu unakuwa na rangi tofauti tofauti, unaweza ikawa ya njano, inaweza ikawa ya kijani, inaweza ikawa rangi ya grey, au inaweza ikawa rangi ya brown, au inaweza ikawa rangi nyeupe, lakini weupe kama wa maziwa ambao ni ya mgando. Lakini pia harufu hii inaweza, uchafu unaweza ukawa na harufu pia, lakini pia na miwasho. Vitu gani ambavyo huwa vinasababisha mambo haya? Zipo sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa kama gonorrhea, chlamydia, kama magonjwa kama Trichomonas vaginalis. Haya yanasababishwa na mwanamke anapofanya tendo la ndoa na mwanaume bila kutumia kinga, na huyo mwanamume akawa sio mwaminifu, ana uwezekano wa kusambaza magonjwa haya na akamsababisha mwanamke kuanza kutoa uchafu wenye harufu na wenye rangi za ajabu ajabu. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha ni kushambuliwa na fungus. Fungus ambao wanashambulia uke wanaitwa Candida albicans. Hawa fungus wanampelekea mtu aweze kutoa uchafu wenye rangi nyeupe na mzito kama maziwa mtindi. Uchafu huu hutokana na mwanamke kuwa mchafu, kama hajisafishi vizuri, na anatoa sana, anatoka sana na jasho, ama maeneo ya ukeni yanakuwa yana unyevu unyevu muda wote. Hii inaweza ikamsababishia. Lakini tatizo hili sio kwamba linaambukizwa kwa njia ya ngono au sio ugonjwa la zinaa. Lakini pia upo uchafu mwingine ambao huo unatoka, uchafu wa rangi ya grey ambao nimeshasema awali. Uchafu wa rangi ya grey kwa jina lingine tunasema uchafu wa rangi ya kijivu. Huu huwa unatokea pale ambapo bakteria wanaoleta ulinzi kwenye uke ambao tunawaita normoflora wanapokufa, na wanauawa kwa sababu ya nini? Wanawake wengine wanajisafisha sana kwa ndani ya uke wao, kitu ambacho tunakiita douching. Hii inapelekea bakteria wale wanaoleta ulinzi wanakufa na wanasababisha bakteria wengine wanazaliana kwa kiwango kikubwa. Na hii itapelekea kwamba mwanamke ataanza kutoa uchafu wa rangi ya grey. Tatizo hili kitaalamu tunaliita bacterial vaginosis, na uchafu huu unakuwa unatoa harufu mbaya sana kama shombo ya samaki.
Sababu nyingine inayopelekea mtu kutoka na uchafu ukeni au kutokwa na miwasho ukeni ni wanawake wanapokaribia kufikia ukomo wa kuziona siku zao, ama wanapokuwa wameshafikia tayari hawazioni siku zao, wale wanawake ambao ni watu wazima kuanzia miaka 45 kwenda juu. Na tatizo hili la kutoka na uchafu huwa linasababishwa na mabadiliko ya homoni, kwa sababu homoni ya estrogen inapungua, wanapata tatizo linaitwa atrophic vaginitis ambalo litaambatana na miwasho pamoja na kutoka na uchafu ambao haupo kawaida. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha mwanamke kutoka na uchafu ambao sio wa kawaida ni matumizi ya tampon. Wale ambao wanatumia sana tampon, mtu anaweza akaisahau tampon ndani na mwisho wa siku ikaleta mwanamke huyu kutoka na uchafu wa rangi tofauti tofauti, lakini pia anaweza akawa na miwasho. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mwanamke kuwa na tatizo la kutokwa na uchafu ni saratani. Saratani kwenye shingo ya kizazi, saratani kwenye uke penyewe, lakini pia saratani kwenye mfuko wa uzazi au kwenye mirija ya uzazi. Hizi zote zinaweza zikapelekea mwanamke kuanza kutokwa na uchafu wa rangi tofauti tofauti ama uchafu ambao una harufu mbaya ukeni. Sasa nini kifanyike kama umeona kwamba unatokwa na uchafu wa namna hii ukeni? Cha kwanza unatakiwa umuone daktari. Lakini kabla hujamuona daktari kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya na haya matatizo yakapotea. Lakini utakapofanya hivyo vitu matatizo yasipopotea, unatakiwa umuone daktari haraka. Cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa msafi, kwa sababu nimesema baadhi ya matatizo yanasababishwa na uchafu. Hakikisha unakuwa msafi, unajisafisha vizuri, lakini pia usijisafishe kwa kutumia sabuni ama kwa kutumia kemikali yoyote kuiweka ukeni. Krimu yoyote kwa ajili ya kujisafishia ama sabuni isitumike. Jisafishe kwa maji na baada ya kujisafisha jikaushe. Ukiona kwamba huwezi kujikausha na taulo, zipo zile hair dryer kama unaweza ukazitumia, unaweza ukaitumia ili usiweze kuleta mkwaruzo au mwasho wowote kwenye uke wako wakati wa kujikausha, kwa wale ambao wataweza kuitumia hair dryer. Lakini pia unachotakiwa kingine kufanya ni kuhakikisha kwamba uke wako ni mkavu muda wote. Na nilisema pia kuhusu kujisafisha sana ukeni kwa ndani, ambao tunaita douching. Wale wanaofanya hivyo mnatakiwa muache kufanya douching, kwa sababu unaposafisha sana unaua wale normal flora na unajiweka kwenye mazingira ya hatari ya kuongeza tatizo. Kama una bacterial vaginosis au una tatizo jingine, unaleta hilo tatizo lingine la bacterial vaginosis ambalo wale bakteria wanakuwa sana, bakteria wanaitwa Gardnerella vaginalis, wanakuwa sana na wanakuletea tatizo, unaweza kutokwa na uchafu kama shombo ya samaki. Lakini pia kingine ambacho unaweza ukakifanya, acha kutumia tampon kama ni mgonjwa. Usitumie tampon, tumia pedi za kawaida unapokuwa umeingia kwenye siku zako na una matatizo haya ya uke. Tumia pedi za kawaida. Unapotumia tampon unazidi kuongeza tatizo. Lakini pia vaa nguo za ndani au chupi. Vaa chupi ambayo ni ya pamba. Usivae chupi ambayo ina material mengine, kwa sababu pamba inaruhusu hewa ya kutosha kuingia kwenye uke wako. Na kama kuna matatizo au magonjwa kama hivi na umeshajisafisha na umejikausha, unatakiwa unavaa nguo ambayo inaruhusu hewa ya kutosha kuingia. Lakini ukiona hakuna umuhimu, unaweza ukaacha kuvaa nguo ya ndani kwa kipindi kile ambacho unakuwa unaumwa. Kama unaweza ukawa kwenye mazingira ambayo unahisi uko comfortable na unaweza ukaacha kuvaa ile nguo ya ndani, ni vizuri ili kuruhusu hewa ya kutosha. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, usitumie krimu yoyote kuiweka ukeni, lakini pia usitumie perfume yoyote kujiweka kule ukeni au kujipulizia ukeni, body spray ya aina yoyote. Lakini pia cha msingi usiweke powder. Wale ambao wanaweka poda kule ukeni, usiweke poda. Kitu kingine ambacho ni cha msingi ambacho unaweza ukakifanya ni kuhakikisha kwamba baada ya kufanya baadhi ya mambo ambayo nimeyataja hapo juu, hakikisha kwamba unamuona daktari. Na utakapomuona daktari, daktari atachukua historia yako kujua kwamba chanzo ni nini. Aidha labda ni magonjwa ya zinaa, utamwambia, lakini pia atakuhoji, atafahamu Chanzo ni kitu gani. Baada ya kujua chanzo, daktari atakufanyia pia vipimo vya mwili wako, atajaribu kuangalia mwili, ataupima vizuri. Lakini pia baada ya hapo daktari atachukua vipimo na kupeleka maabara, na kipimo kimoja hapo ambacho atakichukua, atachukua yale majimaji yanayotoka ukeni na kuyapeleka maabara. Hii inaitwa wet preparation. Lakini pia anaweza akachukua kutoka ndani kabisa ya uke wako, hii tunaita high vaginal swab, na anaweza akafanya kipimo ambacho kitaalamu tunakiita. Na baada ya daktari kukufanyia vipimo hivi, daktari atakutibu kulingana na tatizo ambalo atakuwa ameligundua ambalo linakusumbua. Kama umeipenda video hii, naomba usisahau kushare na wenzako, lakini pia usisahau kulike. Na jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Niwatakie afya njema.